Kufuatia operesheni ya kubomoa miundombinu ya maji iliyojengwa kinyume na sheria za mamlaka ya maji safi na maji taka mkoani Morogoro, MORUWASA, zoezi hilo limekumbwa na upinzani mkubwa baada ya wananchi kubeba silaha za jadi ili kuzuia watendaji wa idara hiyo kubomoa mifereji na miundombinu yote ya maji kwa matumizi ya kijamii. Jimmy Mengere.
Wakizungumza wakati wa operesheni hiyo, wananchi wa mitaa ya Kileka, Ruvuma na Chalagule, kata Mlimani wilayani Morogoro, wamesema huduma hiyo ya maji imeathirika katika jamii zao, huku baadhi ya wanafunzi na wamama wajawazito wanalazimika kwenda kuchota maji mtoni wakati huduma hiyo ilikuwa inapatikana kwa urahisi katika maeneo yao yaliyozunguruka.
Wazazi wanakuja kuzalishwa leo, yani wazazi yao maji, sisi wananchi tuwe tufate mtoni ili tulete zahanati, na wakati Abudi alitutolea misaada ili kutupa mipira wananchi wenyewe tuweke ili mpira uje zahanati na shuleni. Leo hii yani mpira wa zahanati umekatwa shuleni, watoto leo eka eka wapo mtoni huko.
Hususani kama leo wanafunzi wameshindwa, hawana maji, ina maana wameenda mtoni huko. Sasa si uharibifu? Kwa hiyo sasa atakuja na kamatwa mtu mtoni anasema bwana mharibifu, wakati maji yalikuwepo nyumbani. Ni kitu ambacho tayari kinajiruhusu, kinajionyesha wenyewe wazi wazi.
Pamoja ni agizo la serikali, serikali yetu ya Tanzania inafahamu kwamba wakulima sasa.
Kwa upande wake, afisa wa bodi ya maji bonde la Wami Ruvu, Praxeda Kalugendo, amesema wananchi hao wamekiuka sheria kwa kujenga na kutumia maji bila kuwa na vibali, jambo ambalo ni kinyume na taratibu za sheria za mamlaka ya maji safi.
Bwawa la Mindu maji yamepungua sana, yamepungua sana kiasi kwamba tukajiuliza kwa nini, na baada ya kwenda katika vyanzo umekuta watu wengi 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 wamechepusha maji bila kuwa na vibali. Kwa hiyo tukaona tusipochukua hatua, kwa hiyo tutaendelea kuwa na matatizo ya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tukasema lazima tuchukue hatua ya kubomoa mifereji yote ambayo haina vibali vya maji na waweze kama inapobidi watafuata taratibu, lakini
Na isitoshe utekelezaji wa maagizo ambayo baraza ya halmashauri manispaa ya Morogoro walikaa mwaka jana wakaazimia kwamba wapishe katika maeneo hayo, na kwa bahati nzuri si mtu kuonewa, wakati wa ukoloni waliweka beacon kwamba hakuna mambo ya makazi na kuendeleza chochote juu ya beacon.
Nikiripoti kutoka Morogoro, Jimmy Mengere wa Channel 10.
Na basi mtazamaji.